E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, bila shaka hii kitu utakuwa unaijua, umeona bwana eh? Hii ni site ya Kisukuru. For the first time nilikuja hapa, umeona bwana. Kwa wewe ambaye unaitazama kupitia ukurasa wangu wa YouTube, TikTok pamoja na Instagram, kwa mara ya kwanza nilikuja hapa ambapo nilieleza kwamba kuna ujenzi wa apartment ambazo ni hizi hapa, na palikuwa hatujafanya chochote, hatujachimba msingi wala hatujafanya chochote, lakini sasa hivi tumeshapiga box yetu, tushaseti nyumba yetu ambayo ni hii hapa kama ambavyo unavyoiona. Kwa hiyo kitu ambacho hapa kimebaki kwa sasa hivi ni kuhakikisha tunaanza ujenzi rasmi. Material ndo kama hivyo yanasombelewa. Changamoto ni kwamba material hayafiki mpaka hapa site, yanafika pale mwisho kule juu kule. Hapa kidogo kwenye hii barabara kuna changamoto, lakini kimsingi ni kwamba deal done kwenye swala zima la kuchimba misingi. Nyumba tumeshaiseti, box yetu ndio hiyo hapo, kwa maana ya formwork yetu tulishaiandaa, lakini pia misingi yetu imeshaandaliwa kuwa tayari kabisa kwa ajili ya mafundi kuishambulia. Tofali alikadhalika ndo hizo hapo, umeona bwana, mchanga huo hapo, kokoto zile pale, simenti tu alikadhalika hatuwezi kuzileta kwa sababu ya usalama wa kimazingira, sababu inaweza ikanyesha mvua, lakini pia hata kwenye swala zima la usalama wa mali yenyewe. Lakini kimsingi ni kwamba kesho inshallah tunaanza kufanya ujenzi wetu hapa, na ukiangalia hii video ya chini kutoka hii utagundua ni ina muda gani tangu ambapo tulipofikia hapa na mpaka kuposti leo, na nitawapostia pindi ambapo tutakapokuwa tumemalizana na hii misingi, kwa sababu mkataba wangu mimi unaenda mpaka kwenye msingi, na kama ilivyo kawaida asilimia 90 ya mabosi wangu wengi hawapo Bongo. Hata huyu mwenyewe pia hayupo Bongo, ila ameniamini, umeona bwana, nifanye jambo lake. Kwa hiyo bila shaka naye atakuwa anaona hii video kwamba kazi yake imefikia wapi. Hawa ni miongoni mwa matajiri zangu ambao hawapo Tanzania. Kwa hiyo mwenyewe pia yuko nje, ametuma hela yake, kila kitu na participate mimi mwenyewe. Umeona uzuri wa kufanya kazi na Mr House Decoration, na mkataba unasema mpaka kwenye hatua ya msingi. Nyumba zetu ni hizi hapa. Hii kwa muonekano, kwa body structure ni hizi hapa, lakini sisi tutadili na hii ya huku kwanza, ambayo ni moja. Hii ina familia mbili. Hii ya huku kwa sasa hivi haipo kwenye mkataba wangu. Tukizungumzia yenye familia mbili tunamaanisha hii hapa ambayo ina hii ni sitting room kwa hapa, alafu kwa hapa kuna kitchen, alafu huku kuna varanda ambayo ndo varanda yenyewe, ambayo kwa huku varanda yake inakuwa ni hii hapa, umeona? Aha, alafu kuna chumba hiki hapa ambacho ni single room na hiki hapa chumba single room. Public toilet hii hapa katikati. Alikadhalika na huku kuna sitting room, kuna kitchen, alafu kuna single room, kuna single room, alafu kuna public toilet katikati. Kwa hiyo ni nyumba ambayo hii ndio tunatakiwa tuioteshe. Hii hapa mkataba wake ambao bado inakaa kwa kule. Kwa hiyo tunadili na hii ya huku, tukimaliza msingi tunasema alhamdulillah, tunakutana tena kwenye hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo hii ni video ya before. Nitakapoposti video nyingine nadhani nitakuwa kwenye mchakato labda wa kufunga mkanda ama kuweka kifusi, na tutakuwa tunamshukuru bosi wetu kwa kutusupport, lakini tutakuwa mkataba wetu umeishia hapo. Kwa hiyo ikimpendeza Mwenyezi Mungu tutaendelea naye. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.